OK Swahili kiganjani mwako.
Leo Dr. wenu Mwanja nimekuja kuwaleteni faida na juu ya dawa hii ya maji. Dawa hii mimi naitaga Rijali, napenda kuita jina hilo la Rijali kwa sababu hii ni dawa ambayo inatibia magonjwa yale ambao ni wanamume na wanawake ambao ni wadhaifu kwenye ile tendo la ndoa. Hii dawa inatibia ni kwa wewe mwanamume na mwanamke pia. Naita jina la Rijali na maana nyingi. Yaani hii Rijali ni Rijali kweli. Hii dawa ukiipata rafiki yangu, ukiipata dawa hii ukatumia kikombe chako kimoja tu, hii dawa iliyokuwa ni nyingi sana. Yaani ni nusu tu ukatumia, tatizo la nguvu za kiume kwisha. Yaani wewe hautosumbuliwa tena. Ile sijui umeenda kwa Ashura, umeenda pale kimoja tu umerudi, hamna kabisa. Yaani hii ukitumia utakuwa unapiga bakora zako vizuri kabisa. Pia kwa mwanamke ambaye hajisikii, yani kila anapokutana na mmewe lakini hajisikii ile tendo la ndoa, yani hapati ladha, ila tu anafanya kwa kumfurahisha tu mumewe, basi anitafute kwenye hizi namba hizi aweze kujipatia dawa yake hii. Hii dawa unatumia mara moja, yani ukiipata ni mara moja tu. Ukinywa hii, hilo tatizo limekwisha kabisa, na hapo utaanza kujisikia na utafurahia kabisa tendo la ndoa na utajua nini ladha ya ndoa. Maana kama vitu vile bwana ujisikia au mwanamume unaenda tu mara moja tu inani bwana, ladha ya ndoa hauwezi kupata. Lakini ukipata dawa yako hii ukatumia, ladha ya ndoa utaisikia kabisa. Ni dawa moja ambayo ni mzuri sana, na kuomba wewe ndugu yangu unayetazama hapo, wewe kakaangu, wewe dada yangu, kama una tatizo hilo basi nitafute. Pia kwa wale wa baba ambao wameshindwa kusimamisha yani mimba kwa wake zao, basi tumia dawa hii itakusaidia, kwa sababu hii inaenda kuongeza zile manii, na pia kama unatoa manii ambazo ni za maji ambazo ni nyepesi, hii ukitumia hii dawa, kikombe chako ni kimoja tu cha chai, yani haihitaji tena kuongeza. Ukitumia dawa hii, yani inaenda kusababisha zile manii ziwe mzito, ukitoa unatoa kitu original, sio kile kitu ambacho ni chepesi, na sio moja, yani utaenda mpaka utakapotaka, utakaposema mimi hapa sasa hivi basi umelizika hapo sawa. Unajua sasa hivi unamchukua mwanamke unaenda naye sehemu, umeshatumia mpaka shilingi 50,000 mzima, alafu unafika kule mara moja tu, mara sijui simu iko wapi, mara nikaoge maji umetoka ndio imenani hivyo. Ukifika tena njiani yule Saidi anaanza tena kudai mambo yake, na kwa hili tatizo kwa kweli sio zuri. Ni bora uweze kupata dawa yako hii. Ukipata dawa yako pendwa hii ya Rijali ukaitumia kikombe kimoja, hilo tatizo linaondoka kabisa. Na wewe mwanamke ambaye una shida ya kubeba mimba, umehangaika sana kwa miaka mingi haujabeba mimba, basi wewe nitafute kwenye hizi namba zilizokuwepo hapa chini, zinapatikana masaa 24. Tafuta, ukishanipigia sehemu yoyote uliokuwepo, iwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, uwe mkoa wowote ule, tunaweza kukusafirishia mpaka uliko kuwepo. Hii dawa ni mzuri sana. Ni dawa ambayo yani ukitumia ni mara moja. Hii dawa kama ninavyosema hapo, hii ujazo ni nyingi sana. Hii ujazo ni watu wawili mnatumia. Na hii haina haja kusema sijui tena leo kesho, hapana. Yani ukitumia mara moja tatizo lako limeshaondoka. Na sio kwamba utakapotumia pale itakusumbua, labda ukishakunywa labda kuna kitu fulani utajihisi au kinakusumbua hivi, hakuna. Yaani utakapotumia hakuna kitu chochote kitachoweza kukusumbua. Utakunywa dawa yako na kwa muda ule unapokunywa pale hutojisikia kitu chochote. Kwanza sio chungu uzuri wa dawa hii, maana wengi wanajua dawa za miti hizi, dawa hizi ni chungu. Hii dawa haina uchungu wala haina ukakasi. Ni dawa ambayo ukinywa kama umekunywa maji tu ya kawaida, ila ni dawa. Ni dawa mzuri kabisa. Kwa hiyo kwenye swala la uchungu, wale waogaoga dawa chungu, labda niwaondoleeni kwanza hofu hiyo au ile ladha ya ukakasi. Hii haina ukakasi wala uchungu. Ni dawa ukinywa unaweza kusema kama vile umekunywa maji tu fulani. Japokuwa unaiona kama hapa na rangi ambayo ni nyeusi nyeusi, lakini sio chungu. Hii dawa nasisitiza sana kwa nyinyi mnaohangaika kutafuta mtoto. Na dawa hii nahitaji ambao mtu kama ananitafuta basi awe na mke, sio mtu ananitafuta mke hana afu akaanze kusumbua sumbua watu wengine. Hakikishe uwe na mke, na wewe kama mwanamke kweli unahitaji basi uwe na mume. Ni dawa ambayo hii hata kama wewe mwanamke ulikuwa ujisikii tendo la ndoa, ukitumia hii utaanza kujisikia na utafurahia na utafika kileleni. Kama ulikuwa unatumia yani dawa nyingi, umetafuta kutumia aidha labda umeisha Ushafanya sana mambo haya lakini kileleni ufiki, uliziki, yani bado mwanamume hajakulizisha. Basi inawezekana wewe dadangu na matatizo kadhaa katika mwili wako ila hujijui. Basi pata dawa hii hapa. Ukishaitumia hii dawa utaanza kufika kileleni na utafurahia tendo la ndoa. Na kwa mwanamume vile vile ni dawa ambayo ni mzuri sana. Unajua sasa hivi watu wengi sana wameathirika sana kupitia na hizi vinywaji ambavyo vyenye kemikali, umeona Maradhi mengine, magonjwa ya kisukari yanapunguza ile kasi ya kufanya ile kazi. Lakini ukipata dawa yako hii basi itakusaidia sana wewe kukuweza kukufikisha sehemu ambayo unayohitaji. So ule mchezo unaenda mara moja tu umerudi. Hapana, ni dawa ambayo ni mzuri sana. Hii dawa naita Rijali. Ninavyoita Rijali ni Rijali kweli, ni dawa ni mzuri mzuri sana, nasisitiza ni dawa mzuri sana. Hapa mimi nimekuja nao hivi ili tuweze kuonyesha, lakini kama unahitaji uipate dawa hii siwezi nikakupa wingi kama huu. Ni dawa ambayo naijua ni mzuri sana. Yaani labda muje watu wawili ndio nitawapunguzia, lakini kwa mtu mmoja hii unapata nusu tu. Yaani nusu inakutosha, na ukinywa hapo hautosumbuliwa na tatizo tena lolote la nguvu la kiume. Na kwa wewe mwanamke hautosema sijui mimi leo sijisikii sijui hivi. Aiza mwanamke ambaye akishafanya tendo la ndoa anajisikia maumivu. Kuna wanawake hapa wakikutana na mume zao huwa wanajisikia maumivu, yaani mpaka lile tendo wanakuwa wanalichukia. Sasa tumia hii dawa, yale maumivu yote yatapotea. Yaani hii ni dawa ambayo imekuja kwa niaba kustarehesha tu kwenye tendo la ndoa. Yaani hii ni starehe. Dawa ni mzuri sana. Kwa hiyo leo Dr. Mwanja nawaelezeeni dawa hii, naombeni munitafute. Na hata kama umesema wewe umeshatumia dawa nyingi sana, ila mimi nasema bado hii dawa wewe hujaitumia na hujaijua. Nimesema hii dawa ukiipata ni nusu kikombe, yaani wewe tatizo hilo limekwisha kabisa. Hii hapa. Asanteni.